Kazi yangu mwani. Sasa hivi kazi yangu mwani tu maana, lakini wakati huo ilikuwa na kazi tele. Nilikuwa nalima, nilikuwa mie nahamia shamba, mie sina kazi lokuwa sikutenda, lakini sasa hivi nimekwisha.
Kuwepo kwa soko dogo la biashara ya mwani ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili wananchi wa kijiji cha Uroa mkoa wa Kusini Unguja wilaya ya Kati. Wakizungumza na Zinjibartv, wakulima wa mwani wamesema changamoto kubwa zinazowakabili ni kukosa soko la biashara hiyo, jambo ambalo linasababisha kushindwa kujikidhi mahitaji yao.
Changamoto zetu tulipokuwa na nguvu zetu tunakwenda maweni, tunalima mihindi, mitama, lakini sasa hatukuwezi. Sasa tunashughulikia angalau hapa mwani waipo pwani, na pwani bei hatuitambui. Vijiti ununue, tari ununue, za nini, kamba za kufungia mwani, kila kitu na bei imekuwa ndogo. Unaona? Sasa hivi si ndo hatutambui la kufanya, na ule ndo mtaji wetu tunaojiendeleza. Mtaji umekuwa mtaji mdogo, maana hatu mafao yake madogo, kutapata kile kitu ambao kile kitu pesa huzitambui, maana sababu pesa kidogo na kazi nzito za mwani. Tushiumia hapo sie. Sie tushiumia kwa mwani, lakini hatuna vya kutenda, maana ndo kazi yetu.
Kero kubwa bwana inayotukera au inayotusumbua sasa Uroa kuhusu upandaji wa maji. Maana hali hii ilivyokuwa mnavyoona kama maji humo alivyofika yalikuwa hayamo, yako mbali sana, na sababu zote zinazotokana na hali hiyo basi ni kuta lile kule mnaloliona lile. Kwa hivyo kwa mkato sasa watu wa Uroa bwana wanavamiwa na bahari. Kwa hivyo ilo kero ilo moja sana, na tumepiga makelele sana serikalini, lakini bado hatujafanikiwa. Maana tulikwenda kule mpaka maiti kule, tunazikana kule kaskazi, maiti wale ikawa wanafukuliwa na maji. Tukafika mpaka kwa wakubwa wa serikali, lakini hatukufanikiwa, na mpaka leo hatujafanikiwa. Basi athari inayotupata sasa, maji yanaingia Kiamboni, yanatuvamia maji. Kwa hivyo hiyo ndo hali iliyokuwepo, na wakati wowote kijiji cha Uroa basi kinaweza kikaondoka kwa sababu ya bahari ya maji. Kwa hivyo hilo ni kero moja kubwa sana linalotusumbua. Jengine kero linalotusumbua kuhusu habari ya bahari, imefika sasa wakati wavuvi wa Uroa wamefika kuzuiwa bahari kwa wasivue kutokana na hali ya kilimwengu. Wakubwa wanatuambia kuhusu habari ya mazingira, uvuvi usiofaa. Kwa hivyo tunasikitika sana, tumepeleka malalamiko yetu kwamba kuhusu habari ya bahari, uvuvi, sisi tufanye kazi gani? Sisi kazi yetu ni bahari, lakini leo tunafika kwamba tusivue bahari. Tuko katika hali gani? Tuna watoto, tuna wake, tuna wazee, wote wanatutegemea sie. Sasa imekuwa kikwazo kikubwa bahari. Kwa hivyo na hilo ni kero moja ambalo linatusumbua sana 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 tena sana. Kwa hivyo serikali tunaiomba kwamba itufanyie mipango au njia yoyote, lakini kuhusu habari ya bahari ili tuweze kuvua vile vinavyostahiki. Kwa hivyo kwa ninavyozijua mia zaidi kero zetu hizo mbili. Halafu na kero nyingine mnaiona hali ile pale, umetoka uchafu huku wakaja sijui na shirika gani sijui. Sasa ile pale ile hali ile inatusababishia maradhi. Leo taka zote zimezolewa zinawekwa mle juu na zile zimo Kiamboni. Na hizo mpaka leo pale wametuambia sijui zitaondoshwa zitaondoshwa zitaondoshwa, lakini mpaka leo halmashauri ndio ile hali mnaiona wenyewe ile, kwa sababu ile ni hali ngumu inayotusababishia wakati wote Inaweza ikatusababishia maradhi. Kwa hivyo hayo pia nayo tunayaomba pale yaondoke, yaondoshwe, waje wayaondoshe.
Katika hatua nyingine, wananchi wa kijiji cha Uroa wamelalamikia uharibifu wa mazingira uliosababishwa na kuta la hoteli katika eneo la bahari.
Mazingira Uroa ni si mazuri, na tayari tumechukua jitihada kubwa kufuatilia, kujaribu kurekebisha, lakini kwa kifupi imeshindikana. Kama utakwenda sehemu za ufukweni pale, ukiangalia mandhari ya Uroa, basi wewe mwenyewe utajua kwamba mazingira ya Uroa yamevurugika. Na hili linatokana na, tunaweza tukasema, utalii, kwa sababu hapo mbele kama utashuka pwani ukielekea upande wa hivi kaskazi, utaona kuna jengo la hoteli. Hiyo hoteli utaona kuna kipande kimezidi kama kimeingia baharini, hicho kimeundwa kwa makusudi ili kuongeza eneo la hoteli. Sasa basi, maji ambayo yalikuwa yanafika sehemu zile kukuja huku juu, kwa kuwekwa ile kizingiti kile cha kupandwa ile pande la ardhi la mawe majabali kwa zege, yale maji sasa hivi yanakuwa yanazuilika na yanakuwa yana nguvu, yamebomoa sehemu kubwa ya upande mwingine, ambayo sasa hivi ukipita unaona hasa kwamba ardhi ya Uroa imeliwa na bahari. Lakini tunaweza kusema katika tawala kama awamu mbili za serikali kujaribu kuliweka suala hilo sawa imeshindikana. Na kila wanapokuja wakubwa kuja kuangalia, wakielezwa suala hilo, basi huwa tena hapo ndo mwisho wa mazungumzo, inachukuliwa kama ilivyo nakiliwa, lakini utekelezaji wa kutekeleza lile jambo kwa liwe hivi liliondoke hakuna.
Wito wangu kwa wananchi, waitwe masheha nani sheha wa hapa, waelekezwe mambo, waelezwe kwamba wadhibiti wageni, hasa wageni na wenyeji pia, manake bila shaka kama pana mwenyeji na mgeni atakuwepo huyo. Kama pana mgeni na mwenyeji atakuwepo. Kwa hiyo nini yangu hiyo tu, waelekezwe tu namna ya kudhibiti hasa hawa wageni.
Naibu Sheha wa shehia hiyo Hassan Suleiman Mzee ameiomba serikali kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wa kijiji hicho.
Swala la wizi lipo, sisemi kama halipo, lipo, lakini linapotokea ikibainika mtu kakamatwa, basi hatua za kisheria zinachukuliwa. Ikibainika kakamatwa, ikiwa hakukamatwa tena ndo hapana la kuchukua, lakini akikamatwa hatua za kisheria zinachukuliwa. Swala hili la kuhusu hoteli ambayo mnaizungumzia kwamba hiyo iloteremsha kuta pwani huko, kusema kweli ile hoteli inaathiri wengi, kwa sababu kama yule pale aliojenga lile kuta pale, ina maana nguvu za maji zikipiga kwenye ukuta zinakimbilia huku kuliko kwa hakuna ukuta, inabidi nako yanapanda juu yanawaathiri. Sasa na wale wakasema na wao wajenge ukuta, yatamwathiri wa mbele, na wa mbele akijenga, yani inakwenda kama hivyo. Sasa na swala hili nalo, wao viongozi wa serikali hakuna hata mmoja aliokuwa hajui, weshakuja mpaka pale hoteli, na kwa majina pia naweza nikawataja, maana nishuhudie mie mwenyewe Balozi Seif Ali Iddi kaja pale na hakikwenda chochote. Maanake viongozi ukaweta kawaida yao wanakuja, ufahamu eh? Lakini sasa utekelezaji hawana. Watakwambieni wananchi siku mbili tatu hapo, watakwambieni uongo, halafu wanatoka.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhad Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.